Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Baba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu zangu hao wamekuja imani pako. Ninabariki maongezi haya. Pepo mchafu una nafasi, wala roho zile za kuzimu nimezikataa kwa jina la Yesu. Hebu semeni amen.
Amen.
Karibuni sana. Aisee, Mungu ni mwema. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Mungu ni mwema na mahali hapa ni pazuri.
Amen.
Amen. Ya, nataka niwasikilize
Mimi nimekuja kumleta bibi hapa. Amekuja kwa ajili ya kumpokea Bwana.
kumpokea Bwana.
Alikuwa katika Uislamu, sasa hivi anataka kuwa Mkristo.
Haleluya. Lakini kuna tofauti kati ya kuokoka na kubadilisha dini. Maanake kubadilisha dini haimsaidii mtu kukutana na Mungu, ila wokovu. Sasa nilitaka kujua kwamba amekuja kubadili dini au kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi.
Amekuja kumpokea Bwana
Yesu kama Bwana na Mwokozi.
Mwokozi.
Yaani hilo ni jambo la msingi sana, na nikupongeze tu na hili jambo, aidha kaamua yeye mwenyewe au umemlazimisha.
Ameamua yeye mwenyewe.
Labda kwa sababu yupo naye ni mtu mzima, nimuulize, umekubali mwenyewe
Aha. Kiukweli nimeamua mimi mwenyewe, sijalazimishwa wala kushawishiwa na mtu yoyote. Ngani.
Umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi kabisa?
Kabisa. Kabisa.
Sio kwamba mme wako amekulazimisha.
Hapana.
Maanake ndani ya wokovu kuna vitu vingi. Kuna wengine wanaokoka baadaye wanajuta, maanake kuna changamoto. Unapompokea Yesu ndipo mashambulizi yanaanza. Utapigwa na familia, utapigwa na mizimu ya ukoo na vitu kama hivyo. Waefeso 6:10 Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo wokovu unahitaji uhodari, na ndio maana najaribu kukuuliza haya, sio kwamba nachimba, ila najaribu kuweka sawa. Usije ukaingia kwenye wokovu kwanza, mume wangu ndo ananilazimisha au wanafamilia. Hiyo haiwi njema zaidi, ni wewe mwenyewe. Nirudie.
Ni mimi mwenyewe.
Amen. Basi tu niwapongeze, hili ni jambo zuri, na mimi nitakuombea leo, utampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na utaenjoy.
Asante.
Mume wangu, naomba leo tuongee tu maneno mengine, maana kila siku tukikaa pamoja, nataka kuoa, nataka kuoa, nitaongeza jiko, nitaongeza jiko. Aka leo sitaki hata maneno ya karaha, tuongee mazuri
Mke wangu, nikiongea swala la kuoa kilio chako kinauma sana eh?
sana. Ndio sipendi
Ah? Sasa ulikuwa unataka tuongee jambo gani zuri zaidi?
kuhusu maisha yote, lakini masuala ya kuoa sitaki kwanza kwa leo.
Sasa mke wangu, katika majambo mazuri ambayo ni mazuri kuiongelea ni jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hapo sawa.
Ukiwa mcha Mungu basi hata nafsi inaingia kuwa na amani. Ha?
Nimeeleweka vizuri eh? Sasa tutakuwa tumwabudu Mwenyezi Mungu tena swala tano. Sio mtu unaswali kwa wakati unaotaka mwenyewe. Saa 7 unaswali saa 8, saa 10 unaswali saa 11. Tuswali kwa wakati. Si nimeeleweka vizuri? Nimeweka vizuri mke wangu?
Nimekuelewa.
Hilo ndo neno hilo. Lazima tumwabudu Mwenyezi Mungu. Maisha duniani tunapita tu haya. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Jumuiya. Nimeeleweka vizuri mke wangu?
Baba, naona mpo huku wenyewe mmekaa.
Tunapunga upepo maana ndani joto.
Baba, mi hapa kuna jambo nilikuwa nataka niwaombe. Nilikuwa nataka nikuombe jambo moja.
Jambo gani hilo?
Nikwambie hivi, nimepata mchumba nataka kuolewa.
Naam.
Sasa anataka nibadilishe dini niwe Mkristo. Yeye amesema hawezi kubadili dini kuwa Muislamu.
Hebu ongea tena nikusikilize, lakini sikuelewi leo unazungumza nini wewe?
Yaani nimepata mchumba Danieli huyo. Amesema hivi anataka kunioa. Sasa anataka kufunga ndoa na mimi, yeye Mkristo. Ndo akaniambia na mimi niende huko niwe Mkristo, nitoke huku kwenye Uislamu.
Hebu ishia hapo hapo.
Amen.
Wokovu ni njia, wokovu ni kweli na wokovu ni uzima. Maanake wokovu ndio Yesu mwenyewe. Ubarikiwe sana.
Amen.
Na nimekuuliza haya maswali kwa sababu naelewa ziko changamoto ndani ya ulokole, na hasa nyinyi ambao mnatokea upande mwingine, kuna watu wa upande ule kukushambulia, lakini pia wako marafiki watakwambia huyu wiki mbili huyu tutamuona hawezi kufika mbali. Lakini niseme tu, ukiwa hodari katika Bwana na katika nguvu zake, utaishi ndani ya wokovu, na mimi nitakuombea.
Naam. Amen. Amen.
Haleluya. Lakini pia mtahitaji kuja kwenye mafundisho na tutaomba pamoja.
Amen.
Tunatakiwa kuomba asubuhi, kuomba mchana, jioni na usiku. Mungu awabariki sana, na aomba niombe na wewe
Amen.
Amen.
ili umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi. Mleta mkeo kuja kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Hebu nyanyueni mikono niweze kuomba nanyi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati mzuri uliotupatia hapa, na tumekubali kubadilika.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati mzuri uliotupatia hapa. Tumekubali kubadilika, tunaanza upya kwa jina lake Yesu.
Tunaanza upya kwa jina lake Yesu. Amen.
Amen.
Nataka nitamke sasa neno. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia upako wenye nguvu, upako wa mabadiliko. Ninaachilia neema ya kitume na kinabii juu ya watu wako hawa. Kuanzia leo waanze kukuona. Sema nao mchana, sema nao usiku, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
Barikiwe.
Amen.
Yaani mna neema ya hatari sana. Ninamwona Bwana akiambatana na nyinyi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibuni, ninaomba Jumatano saa 10:30 mfike hapa, nitakuwa na mafundisho kwa ajili yenu.
Kuja shuti zao sasa. Baada ya kutenda kuja shuti zao.
Haleluya.
Amen.
Amen. Na Biblia kule nyumbani
Biblia tunazo tena za kutosha.
ya kutosha. Basi kwa sababu tumeongea mengi, wakati nitaenda kumwombea mama hapa, binti yangu aweze kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi.
Amen.
Hebu kwanza toa hichi kitambaa chako vizuri, hebu mpe mzee akushikie. Amen. Nyanyua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimetambua ya kwamba nilijitawala mwenyewe na kutengana nawe.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimetambua ya kwamba nilijitawala mwenyewe na kutengana nawe.
Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Nageuka na kutubu.
Nageuka na leo mimi ni mzima katika roho na mwili.
Leo mimi ni mzima katika roho na mwili. Amen.
Amen.
Naomba nikuombee. Baba, katika jina lako namweka binti huyo akasimame katika wokovu kwa jina lenye nguvu. Roho zote za kuzimu, achia kila kitu, toweka. Kuanzia leo umeokoka. Sema amen.
Amen.
Amen. Basi Jumatano.
Jumatano.
Amen. Tuonane hapa hapa kanisani saa 10:30.
Amen.
Mimi ni mtu wa kutunza muda. Amina. Karibuni sana.
Amen.
Haya, asante mchungaji.
Haya, mbarikiwe.
Amen.
Wasalimieni.
Bye.
Amina.
Asante sana.
Pamoja.
Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Amen. Bye.
Msiba huu. Inna lillahi wa Inna ilaihi rajiun. Huu msiba mkubwa. Sasa nisikilize, ukibadilika dini hiyo, mimi sina radhi na wewe kuanzia leo hapa duniani mpaka kesho akhera. Tena usije kunizika na wala jeneza langu usilisogelee, na ukilisogelea nitafufuka, nitakuja kukupiga makofi. Maaluni mkubwa eh.
Sasa baba mimi hapo kosa langu nini?
Huu si mtihani huu?
Mtihani.
Sasa baba mimi hapo nimefanyaje jamani? Mama mwenyewe upo pata unisaidie kitu yani. Baba.
Kosa lako wewe ni kutaka kubadilisha dini. Kwani hamna wanaume wa Kiislamu mpaka uende kwa wanaume wa Kikristo? Basi abadilishe yeye, sio wewe ubadilishe.
Sasa anataka kunioa, anataka kufunga ndoa na mimi.
Kwani wanaume wamepotea? Mbona wanaume wako wengi sana? Sasa nisikilize, kama utabadili dini kwenda katika dini nyingine, mlango ule oh. Kama utabaki katika dini yako na swala la kubadili limeishia hapa, ingia ndani. Nimesikiza, umeelewa vizuri eh?
Lakini baba mimi kosa langu nini? Yaani kwa sababu mamangu amekufa ndio maana ananitesa tesa baba amependa.
Kwani mama yako angekuwepo ndo angekuwa anahitaji wewe maaluni ufanye?
Ndio maana ananitesa. Mimi unanifukuza naenda wapi? Naenda wapi? Naenda wapi? Mama hebu mwambie baba basi anisaidie mimi naenda wapi jamani? Sina popote pa kwenda.
Nimekwambia hivi, chagua kati ya mawili, ima ubaki, ima uondoke. Kama upo tayari kubaki katika dini yako, baki. Kama utakwenda katika hiyo dini nyingine, njia nyeupe.
Lakini baba anataka kunioa Daniel.
Nimekwambia hayo ndio majibu ya kuchagua. Chagua katika moja hiyo.
Unajua tu mamangu kwa sababu amekufa ndio maana anateseka.
Kwa hiyo mama yako angekuwepo angependa ubadilishe dini. Ina maana hakuna wanaume wote kukuoa mpaka waolewe na Daniel. Basi mwambie abadilishe dini akuoe. Kwa nini unang'ang'ania kubadilisha dini?
Ndio kataa.
Ni mmoja. Muona maaluni yule? Amemwacha baba yake anaondoka. Nimesema yule asije kunizika mimi. Tena sisogelee kabisa hata jeneza langu. Nitafufuka mimi, nitakuja kumpiga makofi. Nimeeleweka vizuri mmoja? Huu msiba.
Kuelewa.
Allahu Akbar. Unapeleka watoto madrasa, kumbe ndio kwanza wanachanganyikiwa. Huu mbona mtihani namna hii? Hatari namna hii.
Baba mchungaji,
Ndio, karibu.
asante. Nimekuja hapa leo
Ndio.
na matatizo, nahitaji nikueleze.
Una matatizo? Ndio, karibu.
Kabla mchungaji Mathayo hajafariki, tulikuwa huwa tunafanya maombi siku ya Ijumaa na Jumatano. Hata kama siku nyingine nikisahau kama siku ya maombi, basi nikumbusha, tunafanya maombi ya pamoja. Ila alipofariki na siku nyingi sana sijafanya maombi, ila kwa sababu umekuja wewe pia, na ningependa tuendeleze vile vile kama nilivyokuwa naomba na mchungaji Mathayo.
Kwa mlikuwa mnakutana Ijumaa na Jumatano. Mnakutana pamoja au anakupa maombi au maelekezo, fanya hivi na hivi. Mlikuwa mnafanyaje?
Wakati mwingine tulikuwa tunakutana pamoja, wakati mwingine alikuwa ananielekeza kwa ufanye hivi na hivi.
Na maombi yalikuwa yanakusaidia?
Alikuwa ananisaidia.
Na unaweza kutuambia maombi yalikuwa yanahusiana na nini?
Maombi tulikuwa tuna ya kuvunja nguvu za giza, maana nilikuwa nasumbuliwa sana na wachawi. Yaani usiku nikilala lazima wachawi waje. Hata wakati mwingine hata kama sio usiku, mchana tu nimekaa hivi najisomea Biblia, huwaga nasumbuliwa sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia tangu alivyochukuliwa mchungaji wa kwanza kwenda mbele za haki, uliacha maombi,
Ndio niliacha maombi.
na ndio maana yani hakuwa tayari kujiingiza kindakindaki kwenye maombi, ndio maana akawa anaanza kumsumbua. Inabidi awe na yani ampokee Bwana na Mwokozi wake kihalali kabisa. Unajua ni nini? Huyu anayapenda maombi ila hajajiingiza kindakindaki kumkataa yule shetani, na ndio maana huwa akisoma akiwa anapata maombi anakuwa anakuja anaondoka.
Labda cha kumsaidia niseme, Mungu sio kama Panado kwamba utamnywa asubuhi, utamnywa jioni. Mungu anachohitaji kwako wewe ni kujitambua. Kwa mfano, nilikuwa napitia andiko kwenye Warumi hapa 10 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Na ndio maana unaona mchungaji alikuwa anakuombea, lakini bado hivi vitu vinakurudia. Kinachotakiwa sasa ni kumkiri Yesu Kristo na kumpokea. Je, nikuulize swali jingine, hao wanaokuchezea unawajua hao wachawi?
Au wachawi?
Wanaokuchezea, wanaokufanyia hivi vituko, maanake kuna mauzauza yanaonekana mengi ambayo yamekuwa yakikuonea. Je, unawajua hao wanaofanya hivyo vitu?
Au wachawi?
Wajui kabisa? Mbona nikikuangalia naona kama unawajua.
Hamna. Sijui.
Wanakutokea kwa staili gani? Wanakuja kama nyoka, wanakuja kama simba, wanakuja kama vimvuli fulani vyeusi, wanakujaje kujaje kwanza?
Mimi huwaga nikilala tu nashangaa tu papo wamekuja tayari. Wanafika tu pale wanaanza tu kunanili kucheza cheza wanavyocheza wao wenyewe.
Labda nikuulize swali, wakati ule unafanya maombi na marehemu ulikuwa umeshaokoka?
Nilikuwa bado sija.
Sasa ukifanya maombi bila kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Yaani maombi yanaambatana na Yesu Kristo, na ndiyo maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo unapofanya maombi hujaokoka, hakuna matokeo yatakayoweza kuwa chanya hapa. Umenielewa? Kwa hiyo mimi binti nikushauri kama ambavyo nimesoma hapa kwenye Warumi sura ya 10. Hili ni jambo la msingi sana hili. Umesikia? Umenielewa?
Nakuelewa.
Jambo la msingi sana. Au mtumishi unasemaje? Kwa sababu hebu sikiliza ile andiko alafu uliweke moyoni. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Sema amen.
Amina.
Sasa ukimkiri Yesu, kukiri, unatakiwa kukiri, unatakiwa kuamini kwamba Yesu alifufuka. Kaburi lilishindwa kumkamata, kamba za kuzimu zilishindwa. Siku ya tatu kulikuwa na tetemeko, akatoka. Hiyo ni ishara ya hatari sana. Kaburi likafunguka. Ukisoma Biblia kwenye Mathayo utaona kwamba kulikuwa na walinzi waliwekwa pale walinde kaburi. Biblia inasema miamba ilipasuka, tetemeko la ardhi, yani ilikuwa ni mtikisiko, akatoka mwanaume. Sasa kufufuka ni ishara ya kufufua maisha yetu. Kwa hiyo haiwezekani uombe na mchungaji alafu uendelee kuteseka. Hapa kuna shida, kuna shida hapa. Na mimi nitakuombea. Mimi kawaida nikipiga pawa, napiga pawa mara moja alafu mtu anafunguliwa mazima. Hata hii habari ya kuomba na mimi, yani wewe mwenyewe utaanza kujiombea kule kule. Manake mimi sitaki kuwa panado kwako, mimi nataka yani Yesu awejibu kwako kwamba tukipiga pawa unaondoka hapa, utanitafuta tu kuja kutoa sadaka ya shukrani, kuniambia mchungaji, sasa hivi wachawi mimi nawafuta, kwa sababu wewe umefungwa kuanzia kwenye ukoo wa bibi yako.
Ndiyo bwana mchungaji.
Umeona, umefungwa kule. Umeona, wamekuwa wakikupeleka makaburini wakati mwingine, si ndio? Sasa mimi nikifanya hii kazi ya kuomba na wewe ni one touch double manifestation, mguso mmoja uzirishe mara mbili. Kwa hiyo mkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, uanze upya. Kwanza ukisoma Biblia vizuri inasema kwamba Bali wote waliompokea, kwenye Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tatizo wanadamu wengi sio wana wa Mungu, ni watu wa Mungu. Umenielewa?
Ni kweli.
Yaani unajua haya maombi yanaenda kupiga mpaka kwenye kizazi, generation, kizazi chenu kule. Ya mkono wa Mungu ni mrefu, unakwenda kule utabomoa ule ukoo wa baba yako ule utapigwa ule. Yaani Mungu anaenda kwenye mizizi. Aking'oka anaongoka na takataka zote. Kwa mimi nataka niombe na wewe. Umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu baada ya hilo kutakuwa na hatua nyingine za mafundisho. Maanake hata tunapoombaga bila mafundisho, unaomba nini sasa? Kwa sababu unapoomba lazima ujue unachokiomba ni kitu gani. Kwa hiyo mafundisho yenye upako, yenye nguvu za Mungu ndiyo yatakayokusukuma kuomba. Utaamka saa 7 usiku, saa 8 bila kupigiwa kengele, bila kupigiwa simu. Utaamka mwenyewe kwa sababu kengele yetu ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana sisi walokole hatuweki zile ngele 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 ngele, kwa sababu tunajua huyu mwanadamu kama amempokea Mungu, si anaamshwa na Roho Mtakatifu?
Ndio.
Wewe utaamshwa. Wakija hao jamaa kabla hawajafika wewe umeamka. Sema amen.
Amina.
Nataka nikuombee. Nasemaje mama? Umeridhika?
Ndio.
Kwanza sasa hivi nasikia kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Yaani hapa tunapoongea naona kuna uhamisho, yaani kuna kitu inatoa. Haiwezekani ukakonda namna hii. Maana wewe umekonda sana. Haya ni mapepo yanakunyonya. Unatakiwa unenepe. Kwanza hata kula uli vizuri, yanamnyima hata kula ya majini. Kwa hiyo hapa tutayapiga haya, utanenepa, utaanza kusafiri, utaanza kuwa na amani. Nisaidie kusema amen.
Amina.
Hebu simama nikuombee sasa. Amen. Si uko tayari kuomba na kuombewa?
Ndio.
Nyanyua mikono juu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimetambua ya kwamba nilitawala mwenyewe maishani mwangu na kutengana nawe.
Nimetambua ya kwamba nilijitawala mwenyewe maishani mwangu na kutengana nawe. Asante Bwana Yesu kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Asante Bwana Yesu kwa chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Nageuka na kutubu.
Nimegeuka na kutubu.
Ee Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, unitawale kabisa, badili maisha yangu kama yawe kama upendavyo wewe.
Ee Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, unitawale badili maisha yawe kama upendavyo wewe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha, andika jina langu kwenye kitabu cha kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka. Amen.
Amen.
Sasa umeokoka binti yangu, sawa?
Amina.
Na mimi naenda kukuombea. Nitakapokuombea usiogope, kuna vitu vitakuwa vinatoka kwenye mwili wako na kuna vitu utakuwa unaona tu vina kama vile kizunguzungu, usipate shida, sawa? Nyanyua mikono yako vizuri juu, nawasha moto. Baba, katika jina lako namleta binti huyu mikononi mwako, kuanzia utosini. Moto, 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 toka! Yes, toka! Moto, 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 moto. Navunja kila agano, kila pepo, kila uchawi, toka! Unawaka moto leo, leo mwisho, leo mwisho. Umemtesa kwa miaka mingi. Moto, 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 moto. Haya, funguka, funguka, funguka. Naachia power, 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 power. Napiga, napiga. Haya, ungua moto, ungua moto, ungua moto, ungua moto, ungua moto, katika jina la Yesu Kristo la hai, katika jina la Yesu aliye hai, moto umewachoma. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kila pando lisilo la Baba naling'oa leo, kila miiba, kila magugu yaliyowekwa, kila mateso, kila madhabahu ya kichawi, toka! Halo, uko wapi? Uko wapi? Bado hajafunguliwa huyo. Moto, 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 uchawi, majini, mizimu, toka!
Amina. Amina baba mchungaji. Najisikia nipo huru.
Ulikujaje hapa? Nani kakuleta? Uko wapi? Baba, nakushukuru kwa uponyaji Uliofanya kwa binti huyu kuanzia leo ni mzima. Wachawi na majini leo hamna mamlaka tena. Pigie Yesu makofi namna hii. Haleluya.
Amen.
Amen. Kuwa na furaha kidogo basi. Yametoka, umefunguliwa. Amen.
Amen.
Sema asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Asante.
Mimi ni mpya.
Mimi.
Mimi ni mpya. Amen.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.